Leo hii inaitwa Kubwa Kuliko, na mimi nimeona nikusogezee mtu wangu wa nguvu popote ambapo upo kutokea Wasafi WCB. E bwana, unafahamu pia kama Diamond Platnumz ana ndugu yake anafahamika kama Ricardo Momo. Ricardo leo amekuja na kubwa kidogo. Kama umefuatilia vizuri pia TV yako pendwa Gospel Unlock, hapa nyuma nilikusogezea story ya Harmonize kutokea Nigeria, ambapo alifunguka kwamba kuwepo kwake Nigeria ameshuhudia ngoma tofauti tofauti zikipigwa, lakini kuna ngoma za wasanii ambao wanajiona ni wakubwa lakini hawana ukubwa wote, kwa sababu hata ngoma zao hazijaenda kihivyo, yani hazijafanikiwa kihivyo. So mtu mzima Ricardo amekuja na hii leo na ameiposti sana, au vipi bwana? Ameiposti sana kwa sababu nafikiri unajua pia undugu wa Ricardo pamoja na Diamond Platnumz na Harmonize pia amekuwa kama anamwataka sana Diamond Platnumz. Sasa baada ya kitu waraka anaweza nikasema mambo aliyoandika Harmonize kuja kwetu sisi wanazengwe kumhusu pia ndugu yake Diamond Platnumz, kwa sababu inasadikika alikuwa dongo moja kwa moja kwa Diamond Platnumz, vile ambavyo huwa anajichukulia kuwa mkubwa. Sasa Ricardo nafikiri ameona kama hizi ni dharau, unajua zile. So ukichukulia pile viewers ambavyo wanazipata Wasafi ama Diamond Platnumz, lakini pia mafans wenyewe ambavyo wanaelewa muziki ya WCB, so imekuwa kama ni dharau, sijui niseme hivyo. Ricardo amekuja na jibu. Alichokifanya Ricardo ni kwamba amejaribu kujibu, ameandika kitu kinachosomeka kwamba wasanii wa Bongo msijiongopee, bado wadogo sana kimziki. Nipo maeneo ya Magomeni toka asubuhi mpaka sasa jamani, mpaka sasa jamaa wa kibanda cha kuuza nyimbo mpaka sasa hajapiga nyimbo ya msanii yoyote yule wa Bongo Flava zaidi ya kuisikia kaswida tu ya Lavalava. Bwana, so hicho ndo alichokiongea mtu mzima Ricardo Momo. Lakini kitu ambacho alikiongea Harmonize ni kwamba yeye alisema amekwepo Nigeria kwa muda mrefu kidogo, lakini imekuwa ngumu kusikia miziki ya Kitanzania ikipigwa pale. Zaidi zaidi amesikia ngoma ya Unajikosha and na nyimbo pia ya jamaa ambaye anajulikana, kuna jamaa Mnigeria ambaye kidogo jina lake limenitoka, lakini ameshirikisha Zuchu, nyimbo ambayo imepita muda mfupi kidogo. Ndo hizi nyimbo ambazo zimekuwa zinasikika kule sasa, kule Nigeria. Sasa hili swala la watu kujiona wakubwa, yeye amesema bado sana waendelee kupambana kwa sababu hawana ukubwa huo ambao wao wanaamini wanao mpaka sasa hivi. Yani ni kweli kwamba ukubwa bado hawana, japokuwa wanajiona wakubwa, na amepita club Nigeria hajaona hicho kitu. So Ricardo Momo kama Momo amekuja na jibu pia kwamba hata vibandani tu anakopita leo yeye hajasikia hiyo nyimbo. Yani maana yake ni kwamba alichokiongea Harmonize ni kama akakosea. Yeye anamkosoa kwamba si lazima eti leo ukienda club basi lazima siku hiyo ukutane na nyimbo ya fulani imepigwa. Kuona nyimbo haijapigwa siku moja, hiyo si dalili wala si kipimo cha kujua kama wasanii wa Tanzania ni wakubwa ama ni wadogo. Yani hiyo haitoshi wala hai make sense. Kwa hiyo ni kama jamaa amepuyanga naweza nikasema, ama amekurupuka. Hiyo ndo maana ya mtu mzima Ricardo Momo. Ndio maana amekuja anajibu kwamba yeye leo kakaa kibanda cha chips, lakini hajasikia nyimbo ya mtu yoyote, msanii yoyote kutoka Tanzania, ila akasikia tu kaswida ya Lava Lava ndo inapigwa pale. Bana, Bongo kuna mambo mengi sana, na pia moja kati ya kitu ambacho kinakupa nafasi wewe ya kuendelea kuenjoy mengi zaidi kutokea hapa Bongo, Dar es Salaam, Tanzania, lakini pia Tanzania na mipaka yake kiujumla, basi hakikisha una subscribe channel yako, kwa sababu hii ndo tiketi ya kukupa wewe fursa ya kuhakikisha Gospel Unlock inakuwa familia yako, lakini unakuwa na turn on notification kengele hapo, basi kila kitu ama story zote zinazotokea hapa utakuwa wa kwanza pia kuzipata, na hizo ndo tiketi mbili tu kubwa ambazo zinakufanya wewe uweze kuingilia hapo Gospel Unlock. Hiki ndo kiingilio chetu sisi ambao tunaitizama Gospel Unlock, kwa sababu tumepewa masharti madogo sana, au vipi bwana? Niambie pia unaitizama Gospel Unlock kutokea wapi na unaenjoy pia kutokea pande zipi, mtu wangu wa nguvu. Mimi naitwa Samba, sasa hivi kutokea makao makuu ya Gospel Unlock hapa Dar es Salaam. Nimemaliza kile ambacho nilitamani wewe uweze kuenjoy nacho kwa siku ya leo, so naamini pia kesho kupitia Gospel Unlock TV yako Tutakuwa na mengi ambayo tutakusogezea sehemu yote ambapo wewe upo, ila kwa leo basi mimi naamini kesho pia inatupendeza zaidi. Endelea kudumisha familia yako upendo, lakini pia wanafamilia wenzangu wa Gospel Unlocked, endelea kudumisha yale mengi ambayo tumepromise kuaidiana, au vipi?